Hata kama kaka, mimi utanichukia bure tu. Hivi kwa mwanamke gani? Mwanamke ni mlevi, mnywaji, yaani yeye ni vyote ni kwa ajili ya kwake yeye tu. Yaani yule mwanamke sijui ulikosea wapi. Mara mia ungetafuta mwanamke hata kijijini ukaoa. Mwanamke yenyewe cha kwanza mfupi, wewe mwenyewe mfupi, ukija kuzaa watoto itakuwaje? Ah, mimi hapana kwa kweli, mimi kashanishinda huyu mwanamke wako.
Inatosha.
Wewe unanistopisha.
Wewe ni dada yangu, lakini vitu unavyovifanya sio vizuri kabisa. Inaonekana bado ule ujinga wenu mliokuwa mnafanya unarudia.
Kaka, sio kwa mwanamke yule.
Unavyoongea na ninavyokuona ni vitu viwili tofauti kabisa. Ni sawasawa na chui aliyejivisha ngozi ya kondoo.
Kwa ina maana kaka, yeye ni bora kuliko sisi, si ndio?
Yule atabaki kuwa mke wangu na wewe atabaki kuwa wifi yako tu. Huo upuuzi wako unaofanya sitaki kuusikia. Na ukiendelea na hayo mambo yako hapa nyumbani kwangu utaona kama kituo cha polisi. Kuanzia sasa hivi naomba utoke ndani kwangu.
Naondoka. Ila liweke akilini, mkeo hapa ndani kwetu atatoka.
Sasa hivi vipi mume wangu?
Safi, karibu.
Mbona wifi yuko vile?
Achana nayo, haya ni mambo ya kifamilia tu, tumeshamaliza.
Maana nimemsalimia hata hajaniitikia.
Ama usijali.
Lakini ndugu yangu sina hiyo tena. Ndio mume tena.
Vipi ulikotoka huko?
Ndikotoka ni kwema tu, lakini si unanijua mimi. Yaani kukaa mbali na watu nusu saa tu naumwa.
Wacha we.
Jamani.
Hebu tuende bana.
Kwanza bora nimewaona, maana nilikuwa natafuta kama hela.
Kuna tatizo?
Sio tatizo tu, ni zaidi ya matatizo. Pale nyumbani kwetu kuna mdogo wangu amekuja, hataki kusikia la mwazini wala mnadi swala. Amemng'ang'ania yule mke wa kaka, unaweza kusema na udugu naye. Yaani kiufupi anisikilizi mimi kwa lolote wala kaka yake. Yaani wote tuliokuwa kwenye mpango, hataki kusikia chochote kuhusu kumwongelea vibaya yule mwanamke wa kaka.
Subiri kwanza nikuulize kitu. Anampendea nini yule mwanamke? Yaani kitu gani ambacho kinamfanya ampende yule mwanamke?
Anadai anampenda kwa sababu ni mwanamke wa kaka yake. Haijalishi awe ni mlevi, awe ni namna gani vipi, yeye anampenda ni vile vile halivyo, kwa sababu kaka yake kampenda naye anampenda. Sasa sijaelewa yani.
Serious.
Namaanisha eti.
Hem, ngoja kwanza. Huyo mdogo wako ameshafikia umri wa yale mambo yetu yale.
Na hilo usinichekeshe. Jitu uzima jana wanafunzi la chuo kaniulize leo mambo yetu kweli?
Ehe, hapo hapo. Sasa kama ameshafikia huo umri, subiri kwambie kitu. Shoga yangu, unaonaje tumsakizie yule mtu ambaye anasumbua sumbua?
Ni nani huyo?
Amna bana wifi. Kuna mtu tu yani anazingua zingua sana, lakini hata usijali. Hilo limeisha kabisa.
Haya, nitashukuru maana kwa jinsi ambavyo ananikera yule mtoto hata sijui nimfanye nini. Haya, mimi ngoja.
Nikamwae mume wangu nyumbani, maana akirudi yule asiponikuta na ule wivu aliokuwa nayo nitamkuta kajinyonga na kamba bibi mwenye ndani ananing'inia hivi.
Kakevi, mimi nimekuja na maongezi na wewe kidogo. Hivi Kakevi, haya mambo yanayoendelea ambayo na wewe unayaunga mkono yanakupa faida gani kakaangu? Mimi nilijua kama wewe ni kaka wa familia, kiongozi wetu. Kwa sasa hivi ni mtu ungekaa na kuwaza nyumba yako, ujenzi wa nyumba yako kama imefika finishing au kuna vitu ambavyo vya kuviendeleza ndani ya nyumba yako. Lakini ndio kwanza unaanza kakaangu kuja kuitenganisha ndoa ya mtu, tena ndoa ya kakaako. Kweli?
Hivi wewe tumekupeleka shule kwenda kufanya nini? Elimu yako inakusaidia nini? Au ndio umeenda kujifunza kuvaa hivyo nusu uchi? Mimi nilitegemea labda wewe una elimu, utarudi huku, utaungana na mimi pamoja na dada yetu kupinga hili jambo linaloendelea. Lakini dakika ya mwisho wewe unarudi unaanza kutetea ujinga. Hivi unavyofikiri blaza wetu na ule Chapombe wakapata mtoto, anazaliwa nani kama sio chupa ya bia? Mbona utumia akili wewe?
Yaani mimi na elimu yangu iliyonifanya mimi mpaka sasa hivi nimefika kule chuo, nikae niungane na nyinyi eh? Mimi siwezi. Nitahakikisha hili jambo linakaa sawa. Yaani nitahakikisha wifi yangu mule ndani hatoki. Na yule ni mke wa kaka, mother of house. Alafu kakaangu kingine, wewe umesoma kakaangu, umefika mpaka form 4. Una elimu yako at least. Achana na yule Daana. Daana hajafika kokote, kaishia la saba. Yule mtu mcharuko wa mtaa.
We! Haimaanishi umekuwa kwa kumuita kaka baba yako. Tambua unaongea na nani hapa. Usianze kunipandishia sauti mimi. Komwe kama tunda ya ubuyu. Kwa hiyo umekuja hapa kunifundisha mimi namna ya kuishi, si ndio? Wewe dogo, juzi tu tulikuwa tunakushikashika mavi. Tunakunawisha, unakunywa, unatusumbua. Leo hii unakuja unatuelekeza sisi cha kufanya. Wewe, kwa nini wewe unatuelekeza sisi?
Hapana, sina maana hiyo. Wewe ni kaka yangu na nimuelewa sana. Ndio nikaona bora nije kuongea, maana nimeongea na Dana hajanielewa. Sasa ni heri niongee naye kaka, nakuomba usiungane na yule mtu.
Bwana wewe, kama una la kuzungumza, go out. Si ndio njia uliyokuja nayo? Ningeomba uende.
Bwana kaka hivi mimi siondoki. Mimi hapa siondoki mpaka nihakikishe majambo yamekaa sawa, kwa sababu haiwezekani nyie mutake kumtoa dada yetu kwenye ndoa yake. Yule ni mke halali jamani, hebu kwa na roho ya huruma basi. Mimi hapa sasa kuondoka.
Wewe unachokitafuta utakipata. Sishindi kukunasa makofi. Nitakufanyia action mpaka mwenyewe ukajiuliza, huyu ni kaka Kevin niliyomzoea au leo nimekutana na kitu gani? Tuelewane. Kama una jambo la msingi la kuzungumza, ningeomba uende. Si unanielewa? Kwa nini? Ile kwa shule. Shule iko ndio ulichoenda kusomea kuja kutetea wale.
Sawa, mimi naenda. Lakini mpaka nihakikishe mambo yanakaa sawa.
Lione vitako vile kama Mungu kakikaa nukta Nawe mume wako hata yeye kuja kukoa atapata tabu.
Shoga. Mbona umependeza sana?
Jamani, hebu niacheni. Ila nina haki na mume mimi.
Haki ya Mungu. Haya bana, watu na waume zao.
Haya nyuku mnatoka wapi?
Shoga, tumetoka kwako ila hatujakukuta. Kwa bahati tumekutana njiani.
Kwema.
Kwema?
Bana, Kuna kitu ambacho nimepanga mimi na huyu Shosti. Nimeona sio mbaya, lazima nawe tukushirikishe. Lakini yeye mwenyewe hii, lakini sio mbaya. Kuna dili ambayo nilipanga kuhusu wifi yako. Nimepanga nimtafutie vijana. Vijana hawa ambao watampeleka sehemu ya mafichoni na wataenda kumfanyia ni vitu vibaya, yani wamzimishe kabisa. Ila nitawaambia simuue kwa sababu sihitaji wamuue, wamzimishe. Halafu wewe sasa utampigia simu kakako na kumwambia kuwa mke wake yupo katika hali mbaya hospitalini. Najua ile taarifa lazima itamchanganya, atakurupuka na kuelekea hospitalini. Atakapoenda kumkuta mke wake katika ile hali sasa, sidhani kama ataweza kuwa naye tena. Yaani mapenzi yao ndio itakuwa yameishia hapo. Na kazi yako mama itakuwa imeisha kiulaini.
Yaani sijui ni wapela soda.
Kwa nini?
Mmenifurahisha kiukweli, ila waambie hao vijana wako wasimuue tu.
Amna bana, wifi hawezi kufa.
Kingine, tafuta vijana malipo niachie mimi.
Hey, bonge la wifi. Yaani hili bonge mwenzangu sasa hapa, yani silazii damu katika hili, siwezi kulazia damu. Naomba sasa hivi.
Ila ninavyokujua wewe, hiyo issue hujapanga wewe, kapanga huyo.
Hamna bwana shoga, alipanga huyo.
Kweli?
Ndio. Basi alivyolipanga akaniletea, yaani kuja kuniambia tu, nikasema hilo dili kabambe, atulikali kimya, ngoja tukwambie.
Basi sawa, ila fanyeni juu chini vijana kuwalipa jukumu langu.
Yaani mama, ilo usijali, yani sasa hivi, yani naona kama nachelewa. Mama, naomba tuwahi. Yani naona kama nachelewa.
Tuondoke bwana,
Bwana, safari njema.
Samahani.
Bila samahani.
Samahani, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Bila samahani.
Katika hii dunia jifunze kudadavua mambo. Huenda unayempenda wala yeye hakupendi na wala hana hisia na wewe.
Unamaanisha nini?
Emily, nitaendelea kuwa msumbufu kwako, na hii yote ni kwa ajili ya kutetea hisia zangu kwako.
Nisikilize wewe mwanamke. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Lakini acha tu nikwambie ukweli. Sina hisia na wewe. Na hata moyoni mwangu haupo hata kidogo. Je, uko tayari moyo wako kutia kwenye moto?
Wahenga wanasema subira yavuta heri, na haraka haraka haina baraka. Niko tayari kuandaa mapipa hata 1000 kwa ajili ya kuuzima moto utakaoingia kwenye moyo wangu.
Sawa, nitalifanyia kazi. Unaweza ukaenda.
Emili, elekezea moyo wako kwa mtu mwenye hisia na wewe, na wala si vinginevyo. Kumbuka yule hana mapenzi mazuri kwako, atakutesa na kukuumiza. Yeye yupo kwa ajili ya pesa, majumba mazuri na mali pia. Atakuumiza, ataumiza moyo wako.
Nimesema sawa, unaweza ukaenda.
Sawa, ila naomba ulifikirie, liweke akilini mwako. Naomba ulifikirie hilo mara mbili.
Mungu wangu. Nicheka nikamaliza vicheko vingine. At least leo moyo wangu utakuwa na amani. Ama at least tu kidogo pumzi yangu itatulia. Maana sikutarajia kama nitakutana na maadui ambao kwa upande wangu wa pili. Wewe. Hivi wewe unajikuta nani? Una mabavu gani ya kuingilia maisha ya watu kwenye hii dunia? Kama mwanamke uliotimia kuanzia ukucha mpaka nywele ya utosini, una uwezo kuchukua maisha ya mtu wewe? Unaweza kuchukua furaha ya mtu wewe? Kama una moyo wenye nyama na sio chuma, unaweza kuutesa moyo wa mtu mwingine kwa uzuri gani? Kwa hiyo rangi ya dukani uliokuwa nayo ambayo hata wifi yangu anaweza kanunua. Narudi kwako wewe chawa mtoto.
We! Mimi sio chawa tena, koma na uishie hapo hapo. Chawa ni wewe na familia yako.
Halafu hivi wewe ni kikaragosi gani ambaye unatoka huko unakotoka unakuja kusomesha sisi warembo wa mtaa? Yaani unatoka huko unakotoka alafu eti unakuja kunisomesha jeni mimi? Unapata wapi huo ujasiri?
Kwa urembo gani? Hebu nitizame. Hebu nitizame kwanza. Na mimi tunaendana?
Yaani
Tunalingana kifedha, kihadhi, kimaisha. Tunalingana.
Sasa naomba unisikilize. Tena naomba unisikilize kwa makini. Kitu ambacho haukijui, kakako yupo hapa. Hapa kwangu hachomoki wala haendi popote kwa huu urembo wangu wa dukani, kwa hii rangi yangu ya dukani. Haongei chochote kwangu. Sijui unanielewa?
Sikia nikwambie binti, au we kigagula, au we mzee wa mtaa. Maana we na wifi yangu kidogo ni beauty classic. Yaani we kwenye umama naweza nikakuweka, au mzee ajayo baadaye.
We! Wewe.
Wewe shape quiet. Siongei na wewe. After ambao huu mchezo, hii mechi Simba na Yanga, Azam ka pembeni, narudi kwako. We mwanamke, kumbuka wewe ni mwanamke ambaye umezaliwa na mwanamke kama sisi au kama wewe. Unachomfanyia mwanamke mwenzio leo, my dear, my dear, ipo siku kitakukuta. Tupo hapa. Kingine, nimekupa kadi ya njano, ila naona unaitafuta red card. Sasa basi utaipata.
Ha, hivi wewe unajikuta nani wewe? Ha!
Alafu unajua nini? Unaweza ukakuta na chizi njiani alafu naye ukageuka chizi. Lakini subiri. Huyo sio yule ambaye tumeambiwa na kama.
Ni mwanafunzi wa chuo.
Nahisi ndo huyu huyu. Afu mtu mwenyewe mbele hakuchezi wala nyuma hakutingishiki. Ha! Shoga yangu tuondoke.
Sikiliza, ile dawa yake ipo jikoni.
Twenzetu bwana. Sasa unapita wapi huko shoga? Umechanganyikiwa, umevurugwa ni?
Tunaenda wapi? Maisha
Twende bwana.
Tano. Zeddy boy.
Felaman.
Nilikuwa maskani nimekaa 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 nimekaa. Mara mtoto akapita pita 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 pita. Siku sita nikamwita mwita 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 mwita. We mchumba kaitika itika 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 itika.
Kamwambia baby njoo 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 ghetto. Nimechoka kila siku kuwa sento. Kamwambia baby njoo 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 ghetto. Nimechoka kila